Ni kweli wanaume wa Tandahimba tabia mbaya hiyo wanayo. Tunashirikishwa kwenye kulima, tunashirikishwa kwenye kuvuna, tunaita kuokota korosho. Lakini siku akijua pesa tayari kule zinataka kuingia, wewe anakutoa, tunaita wenyewe wanaita safisha ghala. Anakusafisha wewe mwanamke wa zamani ambaye umefanya naye kazi sana, anamleta mwanamke mwingine na yeye wala asijivune. Naomba tu wajirekebishe, kama ndoa kama ndoa isiwe hivyo. Usimfanye mwanamke uliomuoa kumfanya msukule, haifai. Tabia hiyo mbaya waache, maana wanakutoa bado mwanamume unampenda, mali mlizochuma zile bado unazihitaji na wewe zikufae, lakini huzioni. Mwanamume hapo hapo amekugairi, moyo unauma kabisa kabisa kabisa. Tena wanatusababishia mpaka watoto hawasomi vizuri. Mtoto tumezaa mimi na yeye, mimi amenitoa, yule mama anokuja mtoto huyu hawezi kumkumbatia. Naomba 200 niende shuleni. Kisimwambie babako, wakati yeye pesa nayo. Sasa hili linatusababishia mpaka watoto wetu hawasomi vizuri. Tunavuna ufuta magunia kwa magunia, akishauza wewe huna maana, toka. Basi madamu hatuna haki, ukipewa talaka unaondoka.
Na upate chochote?
Chochote utakipata baada ya madai utakipata, lakini dhamira sio kutoka. Dhamira tukale hivi na hawa watoto tuliowazaa wajukuu zetu tuwalee vizuri.
Sasa kitendo kile yule mama atakazana, watalima, lakini unafikia wakati wanavuna yale mazao. Wakati wa kuvuna yale mazao, zile korosho yule baba atazipeleka ghalani na zitaenda zitauzwa, lakini vyeti vyote vya pale, stakabadhi zote ambazo zitakuwa zimeuzwa zile korosho ataziweka yeye. Huyu mama akijaribu kuuza, mume wangu umeuza shilingi ngapi au umepata shilingi ngapi, hawezi kupata jibu lolote. Kwa hiyo zile pesa zinakuwa kwake yeye. Lakini sana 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 atakaanza sasa vituko. Akishapata ile hela anaanza vituko sasa. Pengine Mungu anaweza akawajalia wakajenga nyumba nzuri yenye ufahari, lakini hatimaye ataanza kufanya chokochoko pale ndani ili mradi yule mwanamke aondoke, ameshapata mtu wa kutumia nazo zile pesa. Na atakapoondoka yule mama mwenyewe anaweza kukuambia sangine, mimi nasafisha ghala bwana, naweka wanawake wengine wapya. Basi yule mwanamke anaweza akaondoka, watoto wanapata shida. Changamoto ambayo kubwa inasumbua, watoto wanakuwa machokola tu mtaani, watoto wanakuwa wezi, watoto wanakuwa hawana mahitaji yoyote. Unakuta mama yuko shambani, watoto hawajaachiwa chakula chochote, baba yupo anacheza bao.
Hiyo safisha ghala ipo kweli, inaendelea sana tu. Kwa hiyo wanawake bado hawajapata haki zao za msingi, wanafanya kazi kubwa, yaani asilimia kubwa kazi huku wanawake ndo wanafanya kuliko hata wanaume. Yaani amekusaidia wewe, atakata kipande akawaweka watu wanalima eneo lingine, wewe mwanamke utasafisha, lakini mwisho wa siku inakupelekea wewe unateseka, anakuja kukula matunda yale mtu mwingine.
Kwani anakuacha bila sababu?
Mwenye hakuna sababu, kwa sababu yule anaweza asikununulia hata chochote, ameokota, amefanyaje, anaweza katafuta sababu, kwa sababu ile yuko moyoni tu ya kutaka kukuondoa, hata shindwa, atatafuta sababu zozote. Angalau wewe utamuuliza baba, kwani nanili baada ya kupima imepatikana kiasi gani? Lakini ile yeye ndo atachukulia sababu, mimi mwanaume siwezi nikakwambia wewe kiasi gani. Kwa hiyo anakuacha bila sababu, niseme, kwa sababu hizo sio sababu za msingi. Anaamua tu na nitaka kufanya jambo lake akose sababu.
Lakini tunaendelea kuelimisha jamii kwamba fedha zino unazozipata za korosho sio kwenda kufanya shughuli za kucheza ngoma zaidi au kwenda kuoa mke wa kuongeza idadi ya wake. Hebu tujikite kwenye maendeleo, tusomeshe watoto wetu ili tuwe na faida. Kwa elimu tunaendelea kuitoa, na nashukuru sana Wanatandaimba wanazidi kuipokea taratibu, kwa sababu matokeo haya hayawezi kuwa ya siku moja. Kwa tunaamini itakwenda vizuri, na ndio maana Tandahimba sasa hivi unavyoanza kuiona msimu tu uliopita, ukija Tandahimba leo sio Tandahimba ya miaka mitatu iliyopita.